Kuna mtu ananiuliza, "Teacher, nini maana ya mtu akisema 'What the hell are you doing?' What the hell are you speaking? What the hell did you do? What the hell have you spoken? What the hell have you done something?" Nini maana ya the hell? Unatumia neno hell kama swear word kuonyesha msisitizo au mkazo kwenye jambo unaloliulizia, na hupaswi kulitumia neno hilo kwa mtu ambaye unamheshimu sana. Tumia neno hilo kwa mtu ambaye unamudu, yani kama mtu ambaye unaweza kufanya naye utani au masiara fulani, ndio unatumia what the hell. Lakini usitumie what the hell kwa mzazi wako au bosi wako au mtu ambaye unamheshimu sana. Badala yake unasema what the heck. Utasema what the heck are you doing? What the heck are you speaking? What the heck did you say? What the heck did you tell me? Hapo unakuwa umeonyesha ustaarabu na adabu ndani yake. Lakini ukisema what the hell are you saying, maana yake wewe unasema nini? Ni kama unamkaripia hivi. Pia unaweza kutumia neno hilo kumuonyesha wewe ni nani. Kwa mfano ukisema who the hell are you, maana yake wewe nani? Sasa unaona inakuwa ni tofauti na ukisema who the heck are you. Ukisema who the heck are you, maana yake wewe ni nani? Unaona kuna utofauti kidogo. Sasa kama umeelewa, tunga sentensi hapo chini, mimi nitapita kukupa mrejesho. Yasin. Inawezekana wewe ni shabiki mkubwa wa timu au mtu fulani, lakini unatumiaje neno shabiki mkubwa kwa Kiingereza? Unaweza kusema a big fan, lakini na kuongezea neno lingine ambalo litakufanya usaundi vizuri. Tumia neno stan. Kwa mfano kusema I stan Diamond Platnumz, mimi ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. I stan WCB, mimi ni shabiki wa WCB. I stan Simba Sports Club. I stan Yanga Sports Club. I stan, unaweza kwa chochote kile. I also stan somebody.